Na kuongezeka kwa fursa za ajira zinazohitaji ujuzi wa kimataifa kumechochea mahitaji ya mifumo ya elimu inayoandaa wanafunzi kushindana katika soko la ajira la kimataifa. Na kutokana na mwelekeo huo, basi taasisi mbalimbali zinaendelea kupanua chaguo la mitaala ya kimataifa kama vile Cambridge sambamba na mtaala wa elimu ya umilisi CBE. Wadau wa elimu wanasema mitaala ya kimataifa huwapa wanafunzi uwezo wa kufikiria kwa kina, ubunifu na hata ujuzi unaotambuliwa kimataifa. Hatua hiyo inalenga kuandaa wanafunzi kwa masomo ya juu na fursa za ajira katika mazingira ya kimataifa.
The beauty of Cambridge is that it's actually the largest curriculum in the world in over 160 countries. So you can imagine students who have access to that curriculum, the experience they have, even the way the teachers collaborate with other teachers across the world.
If you talk about the CBE curriculum, the competency-based education, it is designed for the Kenyan context, all right, with a focus on values, skills, and competencies for life. On the other hand, the Cambridge curriculum is internationally benchmarked academic excellence with global perspective. So you can see there's correlation there, yeah? So they complement each other because you're talking about the values, academic excellence in both curriculums.
We don't play favorites between Cambridge and CBE. We are very cognizant of the fact that both curricula are very important to us. We have a master plan in place. And in that master plan, we want to ensure that we distribute resources accordingly so that there is no curriculum or no student that's left out.